Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Ukitaka kusifu pahala ambapo hapana makosa, hapana upungufu, hakuna dosari, basi sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe. Ya Rabbi zawadna taqwa, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe zawadi ya ucha Mungu. Waghfir lana dhunubana, na utusamehe waja wako makosa yetu yote tuliyoyafanya. Wayassir lana alkhaira, na utuwepesishie kheri sisi, haithu kunna, popote pale ambapo tutakuwepo sisi, tuwepesishie kheri tufikie. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa huwa waliyul muttaqin, na nashuhudia ya kwamba hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, ambaye yeye ni kipenzi cha watu wema na pia vile vile ni kipenzi cha wacha Mungu. Wa nasirul mu'minina, na yeye Mwenyezi Mungu pia ni mwenye kuwanusuru waumini. Wa alimul asrar, na pia ni mjuzi wa siri zote, kujua kwenyewe ilma al-yaqin, kwa ujuzi uliokuwa na yaqini. Wa kashifu dhurri, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye peke yake mwenye uwezo kuondoa madhara. Anil baisina, kutoka na wale wote wenye hali mbaya, kuanzia maradhi na umasikini na kila aina hali mbaya. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo kuondosha kabla hali hizo. Wa qabilu tauba, na vile vile Mwenyezi Mungu huyo ndiyo mwenye uwezo kupokea toba kwa viumbe vyake. Ani taibina, lakini kwa wale tu watakaokuwa tayari kurejea kwake Mwenyezi Mungu akatubia. Yabsutu yadahu billaili, hukunjua Mwenyezi Mungu mkono wake nyakati za usiku. Liyatua musiu nahar, ili kumpokelea toba na kumsamehe aliyefanya uharibifu mchana. Wayabsutu yadahu bilnahari, na Mwenyezi Mungu huyo humkunjulia mkono wake mchana, anaukunjua mkono wake mchana, liyatuba musiu laili, ili kumpokelea toba yule aliyefanya makosa usiku. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Huna jami'atul aqaid. Ndugu Waislamu, hapa tulipo sasa tuko katika chuo maalumu cha itikadi, chuo ambacho kitatupatia kitu kiitwacho aqida iliyokuwa sahihi. Na tukiwa katika kipindi ambacho nyoyo hutulia kwa Mola wake, humuelekea zaidi Mola wake, ni kipindi kizuri cha kumfundisha mtu aqida iliyokuwa sahihi na akaondokea vyema. Aqaidul islamia, itikadi hiyo si nyingine isipokuwa itikadi ya Kiislamu sahihi. Ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu waumini, uqaddimu lihadharatikum, basi naleta kwenye hadhara yenu hii ad-darsa fi qismi al-imani, somo maalumu katika muhadhara wetu wa leo jioni hii katika kifungu maalum cha imani. Na ili tufikie katika lengo hilo, waqad wajjahana, kwa hakika darsa hii itatuelekeza ila tabi'iin jalil, kuelekea kwa tabi'i mtukufu Tabi'i ni mtu ambaye alikuja duniani kwa kuwafuatia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena akafuatia yeye. Ni katika karne ambazo bora hizo duniani kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema khairul quruni, bora ya karne duniani, ma ana alaihi wa ashabi, ni ile karne ambayo mimi nilikuwa juu yake naishi pamoja na masahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha inafuatia vile vile ya wale waliofuatia masahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wengine vile vile waliofuatia hao matabi'i tabiina. Ama hizo ni karne, ni katika karne bora sana duniani. Ukitaka kujua ulifanyalo ni sahihi au si sahihi, macho yako yote uangalie kwenye karne hizo tatu, hapo ndipo utapata ukweli ulivyo. Tena baada ya hapo inakuwa mambo tena mambo yameharibika. Lakini khairul quruni, bora ya karne, ma ana alaihi, ni ile ambayo mimi nilikuwa juu yake naishi karne hiyo. Thumma mimi pamoja na wa ashabi, masahaba wangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha ile ambayo imefuatia ya wale ambao waliokuja baada yao. Thumma alladhina yalunahum, kisha nyingine iliyokuja waliofuatia baada yao. Naam, katika darasa hii ambalo lengo lake kuu ni kutupeleka katika imani iliyokuwa sahihi, na tunachagua katika darasa hii kumpata tabi'i jalil, na si peke yake, wa ila ibnatihi, pamoja na binti yake wa kike tabii huyo. Kwa nini? Liyulqi alaina darasan, ili atupatie sahaba tabii huyo pamoja na binti yake, atupatie somo maalumu fil imani almutlaq, katika imani ya moja kwa moja, hakuna kwenda kulia na kushoto, moja kwa moja wachuma kitu maalum imani, jambo ambalo limewapotea watu wengi hilo. Mtume anafika kusema jaddidu imanakum bila ilaha illa Allah, zifanyeni mpya imani zenu kwa tamko la la ilaha illa Allah, kwa sababu inaonekana hata wakati huo watu ilibidi waambiwe maneno hayo. Imani imelegalega, imeanguka anguka, imepungua pungua. Kwa hivyo ni katika darsa ambayo muhimu mno ndani ya kipindi kama hichi. Darsan fi imani almutlaq ni somo maalumu hilo katika imani ya moja kwa moja. Ayuha alikhwatu alaiza, enyi ndugu watukufu, moja kwa moja nitakuwa natumia nafasi ya kuruka zaidi kwa spidi kubwa, moja kwa moja ila Dimashqi, mpaka katika mji wa Damascus. Baada ya hapo soka vile vile itabidi niondoke, wa antakilu min Dimashqi, niondoke kutoka Dimashqi ila Masjid al-Habibi al-Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi, mpaka kwenye msikiti wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hapo tutalipata lengo letu ambalo tunalitakia hapo, na moja kwa moja ala suratin, kwa wepesi uliokuwa sana. Nahnu alana, sisi hivi sasa tujione, tujifikirie kwa nyoyo zetu, kwa akili zetu, moja kwa moja fi Dimashqi, tuko ndani ya mji wa Dimashqi. Katika Dimashqi al-khalifatu, wakati ule khalifa aliyokuwa amekalia kiti cha uongozi Abdul Malik ibn Marwan, ni amiri aliyekuwa akiitwa Abdul Malik ibn Marwan. Yeye kwa hakika yatarabau ala arshi lhukam, ndiye aliyekuwa amekalia katika pembe zake zote nne kiti cha uongozi. Al-khalifatu lana, katika mji huo khalifa huyu hivi sasa yursilu ila amilihi, anapeleka ujumbe rasmi kwa mfanyakazi wake akiitwa Hisham ibn Ismail. Anampelekea ujumbe rasmi Wayaqulu lahu, na anasema kumwambia mjumbe huyo, idhhab ila almadinati almunawwara, Hisham, na ujumbe rasmi nataka uelekee mpaka Madina Munawwara, na ukifika Madina moja kwa moja ukamtafute umpate ila Said ibn al-Musayyib, mpaka kwa bwana Saidi, mtu aitwaye Saidi ibn Musayyib. Huyu nataka kuona naye na ujumbe muhimu sana kwake yeye. Hadha huwa tabi'i, huyu ndo tabii wenyewe tulomkusudia kuipata darsa imani hapa. Tabii ambaye alikuwa al-ali al-alim, aliyekuwa mjuzi sana, kasoma kabobea. Alwara, alikuwa mcha Mungu kwa kiasi chake. Almuhaddithu, alikuwa mbingwa kabobea katika fani ya hadithi, na vile vile alfaqihi, mjuzi wa dini vizuri sana. Azahidu, zaidi ya hayo alikuwa ni mwenye kuipa mgongo dunia sana. Anamwambia Malik ibn Marwan, mjumbe wake, idhhab ila Saidi ibn al-Musayyib, nenda Madina mpaka ukampate Saidi ibn Musayyib, na ukifika wakul lahu, sema kumwambia yeye Abdul Malik ibn Marwan, ntaje mimi, mwambie nimetumwa na Abdul Malik ibn Marwan. Ujumbe wake ni kwamba kantuma kwako, yuridu, anataka mjumbe nani bwana huyo, an yakhtuba ibnataka, kumposa mwanao, mtoto wa kike uliye naye, na anayemposea si kama anataka yeye, ila ibnihi, anataka kumposea mwanawe wa kiume ambaye akiitwa Alwalidi ibn Abdul Maliki, anataka amposee Walid ibn Abdul Malik. Kaa ukijua Abdul Malik bin Marwani ni amiri al-mu'minin pale kwa tule, na wakati huo tena si katika karne ambazo zilikuwa ni bora, chamalizika. Wakikaa watu wanakaa kwa madaraka mengine, uongozi wao na kwa uongozi mwingine. Kwa hivyo dunia wanakuwa wamepa mbele zaidi, na kila walichokizaa wanakitakia nafasi ile ile walionayo wao waipatie na vile vile. Kwa hivyo mwanawe kipenzi mwanamme Alwalidi anataka kumposea mtoto wa bwana Saidi ibn al-Musayyib ambaye ni tabi'i aljalil. Mjumbe katumwa rasmi, anamwambia nitaje mimi. Ukishanitaja mimi atakuwa tena hana kulia kushoto. Mheshimiwa, mtoto mheshimiwa, mtoto bwana mkubwa, wewe nitaje mimi. Ayuha alikhwatul amajid, enyi ndugu watukufu, nahnu alana, sasa sisi hivi sasa, fi masjidi lhabibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Moja kwa moja safari imetuchukua kutoka Dimashki mpaka katika msikiti wa Mtume. Katumwa mjumbe rasmi amtafute Saidi ibn al-Musayyib, na atampata mashuhuri pale msikiti wa Mtume. Anadasa pale za hadithi, tafsiri Qur'ani, ana hivi ana hivi, yeye mwanachuoni pale yupo, na akimtaka pale hampotei, hamkosi kabisa, anampata tu. Fi masjid al-Habibi al-Mustafa fi madinati al-Munawwara, tuko katika mji wa Madina Munawwara. Waqad qala sayyiduna, na kwa hakika alisema bwana wetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na msikiti huu. Kuna hadithi mbili, moja sahihi na moja ina udhaifu kidogo. Iliyokuwa dhaifu, Mtume kasema ya kwamba yoyote Muislamu, man salla fi masjidi hadha, atakayeswali katika msikiti wangu huu 40 faridha, Kiasi cha fardhi 40. Fardhi 40 hizi la tafutuhu faridhatun, haikumpotea hata fardhi moja. Basi matokeo yake kataba Allahu lahu, humwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo baraatan min aladhabi, yuko mbali na adhabu, na vile vile wa baraatan min an-nifaqi, na mbali kabisa na unafiki. Lakini hii dhaifu, na utagundua kuna udhaifu fulani ndani yake, kwa sababu katika msikiti huo kuna watu walipata vipindi kuliko 40 kwa mamia, lakini haikuwa baraatan katika adhabu la nifaqi. Wakatoka ndani yake msikitini wanasali mle mle, watu wanafiki sana. Alikuwemo mle akisali Abdullah ibn Ubay bin Saluli, kasali mtume sana huyu, lakini matokeo yake mambo yakawa mazuri. Ameswali Thalaba nyuma ya mtume miaka na miaka, lakini matokeo yake ni kwamba hali kwa mbaya. Hadithi dhaifu kwa upande fulani, lakini iliyokuwa sahihi ni kwamba swala moja ndani ya msikiti ule ni sawasawa na swala 1000 katika msikiti mwingine duniani, ukiondoa Baitillahi lharami na Masjid Aqsa, basi msikiti mwingine duniani kote kule, basi swala ya pale akibahatika mtu moja kwa 1000. Ama hiyo sahihi, haina mushkili. Basi hapa ndipo ambapo anapatikana sasa Saidi ibn al-Musayyib, na mjumbe ametumwa, anatakiwa mwanawe wa kike. Tuangalie makini sana sasa, tuko pala muhimu mno. Ni suala ambalo linahusiana moja kwa moja na jamii, kuhusu nani na nani, mzazi na mwana. Mambo yetu mengi huharibika kati ya watu wawili hawa, ama kaharibu mzazi au kaharibu mwana, au wameharibu watu wawili. Na la msingi kimekosekana kitu kikubwa sana, hakuna dini ya Mwenyezi Mungu kupewa kipaumbele, mambo huharibika sana. Hebu tutege masikio tusikize kadhia hii. Katumwa mjumbe na kenda moja kwa moja mpaka Madina hii Munawwara, na anafika mpaka msikiti huu. Tayib, kufika katika msikiti huu, alana yajlisu at-tabi'i, mjumbe aliyetumwa anamkuta amekaa kitako tabi'i Saidi ibn al-Musayyib fi Masjid al-Mustafa, ndani ya msikiti wa mteuliwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anarithi mambo aliyokuwa akiendesha mtume wa Mungu pale masahaba pale. Na ukiitaka dini bwana, dini hasa iko Madina pale pahala pale, mpaka swala yake iko tofauti na duniani popote pale. Khushu'i yake, rukuu yake, sijida yake, kila jambo lake, mpaka raa yake. Ukibahatika kufika pale utajihisi kwamba sasa uko mbele ya Mwenyezi Mungu kweli hasa. Bas yaqra'u ala nnasi, kafika kamkuta Saidi ibn Musayyib anawasomea watu msikiti huo mtume Mwenyezi Mungu darsa at-tafsir, anawasomea darsa ya tafsiri ya Qur'ani wal hadith, na darsa za hadithi za mtume. Wa baada inqidha'i aljalsa, na baada ya kumalizika kikao cha darsa, sasa mjumbe aliotumwa yakhtala bihi, anatafuta nafasi ya faragha baina yake yeye huyo aliotumwa kwake, anatafuta nafasi ya faragha mabuuthu lkhalifa, aliyepelekwa na khalifa. Kaipata nafasi ya faragha, kapeleka maombi yake, anataka kuonana na shekhe yule. Wayaqulu lahu, na kuipata faragha anamwambia inna amira almu'minina, hakika kiongozi wa waumini Abdul Malik ibn Marwan, bwana Abdul Malik ibn Marwan huyu kwa hakika yakhtubu ibnataka, anamposa mwanao wa kike, na si kama anamposea mtu wa mbali, Ila ibnihi, anamposea mwanawe kwa jina yeye Alwalidi, na mwanawe huyo moja kwa moja amekwisha mwandikia maandishi maalum waliyil ahdi, kwamba yeye ndiye atayemsuccess baba yake kwa kukalia kiti kile. Angalia vizuri Said ibn Musayyib, ni kwamba mwanao binti yako ulomzaa mwenyewe kanituma mimi Amirul Mu'minina kumposea mwanawe. Inama ukiinuka ukiwaza ni kwamba Amirul Mu'minina Abdul Malik anajulikana, anamposea mwanawe Alwalidi, na huyo ndiye alwali ahdihi, ndiye atakayekuwa mwandikiwa wa ahadi yake, kwamba akiondoka yeye moja kwa moja uamiri ukamate yeye. Mwanawe ni Walid ibn Abdul Malik. Sasa mjumbe alipoona ya kwamba mwanachuoni hakuonekana uso wake kushtuka, hakubabaika, kaka kimya, anamsikiliza mjumbe anasema nini, katulia kabisa kabisa, kama gewa maji ya baridi. Akaona hapa mbona hivi, wayakilu lahu athanaa, akaanza kumpimia sifa mbalimbali. Na hivyo bwana, usifanye maskhara, bahati hii haiji mara mbili, hii ni kwamba uitunze sana, umebahatika. Kwani wako wangapi duniani wameachiliwa mbali, ameonekana mwanao binti yako. Usichelewe kutoa jawabu, nafasi ndio hii, maisha ndio haya. Anaokuposea binti yako ni Amirul Mu'minin kumposea mwanawe. Akaanza kumpimia pale sifa chungu nzima, wal ighraa, na mengine ni ya kumghuri, yaani anampambia dunia, anamchorea drawing ya ulimwengu ulivyo, na kwamba maisha yako hayatakuwa katika matatizo. Angalia hali yako nayo sasa, unakaa msikitini hapa unasomesha na hivi na hivi, hali yako hivi na familia yako iko katika hali kama hii na hivi na hivi, lakini bahati imekuja hii, mwanao anatakiwa na Amirul Mu'minina Abdul Malik ibn Marwan. Wayaftahu, na vile vile baada ya kumfungulia mambo hayo akamfungulia tena abwaba dunia, milango ya ulimwengu, anamuonesha ya kwamba sasa maisha yako yashabadilika. Mzaa chema, baba wa mtoto ambaye anaposwa na Amirul Mu'minin, bwana mzaa chema, unadhani hali yako itakuwaje wewe? Wewe ndiye utakayekuwa mkwe wa Walidi ibn Abdul Malik. Kaa ukijua utakuwa na hali gani wewe. Wacha upuuzi bwana, usije ukafa vibaya, usije ukafa maskini. Nafasi ishakuja hii na hivi na hivi. Bado Saidi ibn Musayyib amekaa kimya kujibu kitu, akaendelea kumpambia na kumfungulia milango ya dunia. Amama ainaihi, anamwekea mbele ya macho yake dunia ilivyo, nyumba zako utakuwa nazo, maisha ya mwanao na hivi na hivi, na mashamba sikwambii idadi yake tena, na sidhani kama kiko utakachokitaka ukakikosa. Namna hivi, nipe jawabu rasmi basi, nimetuma kwa ajili yako wewe na hivi na hivi. Kamaliza juhudi zote kwa hakika. Lakini walakinna Saidan, lakini mwenyewe Saidi ibn Musayyib kana yuraddidu qawlahu ta'ala, jawabu yake ni moja tu, anarejesha kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anamwambia qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Akamwongezea mbele aya akamwambia aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Akamsomea aya katika Sura Nisai nambari 78 kuanzia 77 mpaka 78, aya mbili kama pamoja. Kila akimpambia anamwambia kwa hakika Qul mata'u dunya qalilun, Mwenyezi Mungu amesema, Muhammad, waambie watu starehe za dunia chache mno, siku zake kidogo sana, pumzi wakati zinapokuwa zenye kumpendeza mtu na uzima ni muda mfupi mno, mara mambo hubadilika, vile vitamu vitamu vikawa mtu tena vinamdhuru, vile vizuri vizuri kwa sasa hivi marufuku kwake yeye, marufuku. Qul, Mwenyezi Mungu anasema waambie, mata'u dunya qalilu. Mjumbe sasa kashangaa, Waambie starehe za ulimwengu chache mno, wal akhiratu, na waambie hiyo akhira, khairun, ni bora zaidi, liman ittaqa, kwa yule ambaye amemcha Mola wake. Wala tudhlamuna fatila, na wala hamtodhulumiwa nyinyi viumbe hata ujuzi mwembamba ulioko kwenye koko ya tende, hata ile kama amali yako ndogo mno, basi naam, Mwenyezi Mungu atailipa, atailipa tu. Na alikuwa akiona, alikuwa akijua, wewe huwazi jambo lolote katika moyo wako isipokuwa kwanza linampitia yeye. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Mwenyezi Mungu anaingia katikati baina ya mja na moyo wake. Kwanza lazima limpitie yeye jambo, alafu baadaye ndo awazi mtu. Kwa hivyo anakujua juu chini, chini juu, hata kudhulumu hata ugamba wako kuwatende katika amali yako. Dhikri umeitoa kimoyomoyo, ulimi tu ndo uliotikisika, hakusikia hata jirani yako, peke yako. Mwenyezi Mungu anajua, Mwenyezi Mungu anasikia. Yeye anasikia mpaka mwendo wa mdudu chungu aliye mweusi apitaye katika kiza totoro katika jabala kubwa, basi anamjua anapita nani hivi sasa. Mdudu chungu seuze tena amali takatifu ya mja wake kama vile kumtaja yeye, na ametoa amri hasa, udhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu dhikran kathiran, utajo uliokuwa mwingi mno. Sikwambii tena mtu aingie hapo, mdudu chungu anajulikana. Sikwambii ulimi wako utikisike kwa ajili yake yeye. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Kursi al-Jalil, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu mimi. Idha dhakarani, anaponitaja mimi, wataharakat biya shafatahu, na ikatikisika kwa ajili yangu mimi midomo yake miwili. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alimradi wataharakat biya shafatahu, ikatikisika kwa ajili yangu mimi kutajwa midomo yake miwili. Basi ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu wakati amboshughulika na mimi, niko kwenye dhana yake. Anataka nini? Kinamsumbua nini? Ana maadui wangapi? Kwani nani wasiowezekana? Kwani anamtabisha mja wangu, anamuudhi, anamhangaisha mpaka pahala anapachukia, hapakaliki kwa ajili yake yeye. Basi ana inda dhanni abdi bi, mimi nani huyo? Jalla jalaluhu. Inda dhanni abdi bi, niko mbele ya dhana ya mja wangu anapokuwa ameshughulika na mimi. Wataharakat biya shafatahu, na ikatikisika kwa ajili yangu mimi midomo yake miwili. Ananitaja, ananiomba, ananitaka msamaha, niko kwenye dhana yake, namwangalia vizuri mja wangu ule. Bas ikawa Saidi ibn al-Musayyib anarejesha aya hizi mbili katika Sura Nisai 77 na 78. Anamwambia kila akisema sifa zake, anamwambia qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila aina ma takunu yudrikumul mautu, popote mtakapokuwa binadamu yatakufikeni mauti tu. Wewe unanitajia mimi makasri na hivi na hivi, nitakufa mimi, lakini hivyo na wewe mwanangu na binti yangu atakufa na vile vile. Unanipa mimi kutegemea kitu ambacho atachopewa mwanangu mie. Sasa hivyo vitu vikamalizika, hivyo vitu. Huyo mumeo akija kifa, je, itakuwaje? Na nishazoea. Mumeo akija kimwacha, je, ni mambo ya kupita hayo.
Mimi nishazoea kupata na kupata tena, usinambie maneno kama hayo. Ainama takunu, popote mtakapokuwa, ikiwa mko kwenye makasri ya maamiri lmuminina au wapi, yudrikumul mautu, yatakufikeni mauti tu.